Hata madhehebu yote yanafundisha usikivu juu ya Mungu, wawe Waislamu, wawe Waluteri. Tusiposikiliza tena kwa usikivu, tunashindwa kutambua Mungu anatutaka tutende nini, na tunashindwa. Kwa hiyo siri ya mafanikio, usikivu uliojengwa juu ya msingi wa unyenyekevu. Kwa hiyo tusikilize kama Naamani alivyoelekezwa ajichovye mara saba katika mto Yordani, sisi tujichovye katika majiundo katika taasisi ya Mtakatifu Agustino Kaisho Sekondari ili tufanikiwe. Na lengo la taasisi sio kushindwa, ni kufanikiwa. Matunda mnayasikia na mmeyaona na mnayaishi. Kwa hiyo sehemu ya mafanikio ni sehemu ya taasisi hii. Muwe wasikivu, tuwe wasikivu, tusikilizane, tushauriane vema, tutumie vema paji la elimu, tutafanikiwa kama Naamani alivyoweza kuponywa. Sisi tumefika taasisi hii tuponywe ugonjwa wa ujinga. Namshukuru Mungu kwamba tendo la kuwa hapa mmekubali kwamba mko wajinga, na ndiyo maana tuko hapa kuelimishwa, kuondoa ujinga ili tupate ufanisi. Kwa hiyo wajibu wa taasisi ni kuhakikisha kwamba ujinga unaisha, sio kupungua, unakwisha kabisa, ili taifa na kanisa na jamii inayotutegemea iweze kuonja matunda ya mafanikio. Tumtegemee Mungu na tuwe wasikivu kwake. Na hatutakutana na Mungu anakatiza humu kwenye viunga vya Kaisho Sekondari. Tutakutana na Mungu kupitia walezi, walimu na walezi ambao wanamwakilisha Mungu kati yetu katika maelekezo wanayotupa ili tufanikiwe. Wanaotoa jasho, Mungu wafariji. Faraja ya Mungu katika haya tunayokabidhi kwa njia ya sala ni matokeo ambayo tunayafurahia. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Mwaka 2024 tunapiga magoti sasa kushukuru na kumuomba. Tunaaswa kuwa watu wa shukrani kama jumuiya, kama taasisi, kama mtu binafsi, tunaunganika pamoja kumwambia Mungu asante. Tunamwambia asante kwa haya uliyotujalia, lakini bado tunajikabidhi kwako. Tunaaswa kuwa watu wa shukrani. Kwanza tunamshukuru Mungu ambaye ametusimamia na kufadhili haya. Tunawashukuru wazazi ambao wamewawezesha ninyi kuwa hapa. Wamehangaika kulipa karo, wamewapa mahitaji ya msingi, lakini bado wanawasindikiza kwa sala zao na matashi mema. Nao tunawashukuru, watimize wajibu wao kama wazazi kuhakikisha mnapata elimu na kuondoa ujinga. Tunawashukuru walezi na walimu ambao wanatimiza majukumu yao katika kufundisha na kulea. Tunamkabidhi Mwenyezi Mungu shukrani zetu. Tunawashukuru wanafunzi pia kwa ushirikiano wenu wa kusaidiana katika masomo pale mnapopata changamoto, kushauriana, kusaidiana katika studies mbalimbali zinazokuwa hapa, kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa na mapaji ya kufahamu mambo yote. Huyu atafahamu hili Kiingereza, huyu atafahamu Kiswahili vema, huyu atakuwa mtaalamu wa physics, huyu atakuwa mtaalamu wa chemistry. Kwa hiyo utakuta wanasaidiana katika discussions. Huu ni muda wa kushukuru yale mahusiano ya kusaidiana katika yale yaliyo ya msingi na ya kujenga. Tunamwambia Mungu asante kwa tunu hizi njema. Lakini jambo la msingi, Naaman alienda kushukuru akiambatana na mafuatano yake. Sisi tunashukuru kama taasisi. Ndio maana tumetenga muda tukae pamoja, tusali pamoja, tumwambie Mungu asante kwa haya, kusudi azidi kumimina mibaraka kama taasisi ya Kaisho. Na kama Naaman aliambatana na mafuatano yake, tunaona tuna wajibu wa kila mmoja kwa mwenzake. Kila mmoja ana wajibu kwa mwenzake. Kama ni mafanikio, yawe mafanikio yetu sote. Kidato cha pili wakifaulu wote ni mafanikio yao, ni mafanikio ya taasisi, ni mafanikio ya walimu na walezi. Kwa hiyo unaona tunakumbushwa swala la kuwajibika pamoja kama jumuiya darasani, tusaidiane kimasomo. Kama umepata material kutoka Isingilo Sekondari, washirikishe na wenzako, tusiwe binafsi. Umepata material kutoka Katoke Seminari, washirikishe wenzako ili sote tufaulu. Adui yetu ni mmoja, ujinga. Tunapofanikiwa kumshinda ujinga, tutapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo iweni watu wa ushirikiano. Itakuwa aibu na inaumiza kama darasani tupo 60, 55 wanafaulu kwa daraja la kwanza au la pili au la tatu, lakini watano wanapata 0. Itakuwa aibu kubwa sana. Itakuwa aibu tukiona mwenzetu anafukuzwa wakati sisi wana darasa 60 tunabaki 59, mwenzetu mmoja anaondoka. Je, tumeshauriana? Tumeonyana? Tumeelekezana kama jumuiya inayotaka sote tufikie ushindi wa pamoja? Itakuwa aibu kama kwenye somo la chemistry wote wanapata A lakini mmoja anapata F. Kwa nini kama jumuiya tusihangaike yeye awe kama sisi? Kwa hiyo nataka kuamsha ari ya kutambua kwamba kama jumuiya tunahitaji kufight pamoja, kufight katika positive sense, kufanikiwa pamoja. Kufanikiwa peke yako sawa, utakuwa credited, lakini wenzako pia waweze kuonja yale mapaji Mungu aliyokujalia. Hakukujalia peke yako, amekujalia kwa ajili ya watu. Iweni kundi linalolindana katika mema na kuwajibika pamoja kimasomo, kimichezo, kinidhamu. Iweni watu wa kunia mamoja. Katika haya Mungu anabariki. Katika haya Mungu anafadhili. Katika haya mtapata faraja. Tutazame makundi yetu. Kama ni wapishi, tunajipanga vizuri kupikia wanafunzi chakula ili tufanikiwe, kwa sababu mafanikio sio darasani peke yake. Wakila vizuri wakashiba watafanya vizuri. Wakilalamika chakula ni kibovu, wanapoteza muda katika kulalamika, na kisaikolojia hawezi kupata ufaulu mzuri au kusikiliza vyema darasani. Kwa hiyo bado unaona kuna ari ya upamoja katika mafanikio, na ndiyo maana hata wataalamu wa Kiswahili wanatuambia kidole kimoja, figa moja, figa moja halinjiki chungu. Umoja wetu mafanikio yetu, umoja wetu ushindi wetu. Kwa hiyo nieni mamoja. Walimu, tunahitaji kunia mamoja ili tufanikiwe. Ikiwepo mpasuko na mtaraganyiko, ufaulu tunapotea au mafanikio ya taasisi yanapotea. Walinzi, Wasiponia mamoja kuhakikisha usalama wa watu wanaowalinda huko ndani, mafanikio yanapotea. Mahusiano yakiwa ya mwendo wa mpwita mpwita, mafanikio yanapotea. Kwa hiyo tunaaswa kujenga dhana ya ufanisi katika umoja wetu. Tunachomrudishia Mungu sisi wanadamu ni shukrani na kuomba baraka zake azidi kuwa mfadhili wetu. Hilo ndilo jambo la msingi. Akaja akasimama mbele ya Mungu yeye na mafuatano yake akasema, tazama, najua kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Ulikuwa mtazamo wa Old Testament, Agano la Kale. Na alishindwa kutambua kwamba Israeli ilionja wema wa Mungu likiwa taifa teule linalowasilisha ulimwengu mzima. Lilionja ukarimu, lilionja wema, lilionja ufadhili wa Mungu, ikiwa ni ishara ya kuwakilisha wema na ukarimu wa Mungu kwa ulimwengu mzima. Na tutambue kwamba Mungu hakuwa limited kwa ajili ya Israeli tu, bali ulimwengu mzima na watu wake wote. Ndiyo maana hata sisi tunashiriki sehemu ya shukrani hii katika mtazamo mpya wa kujikabidhi kwa Mungu, kujiombea sisi na kuombea wengine kama sehemu ya shukrani kwa Mungu. Ndugu zangu, tuwe watu wa shukrani. Ndugu zangu, ili tupone tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu. Tuko wagonjwa. Wale wakoma 10 tuliowasikia katika Injili ni alama ya udhaifu wetu tunaokuwa nao katika mahusiano yetu kati yetu sisi na sisi na kati yetu sisi na Muumba wetu. Magonjwa, na hasa zaidi ugonjwa wa kiroho, dhambi. Ili tupone tunahitaji neema ya Mungu. Hata sisi inawezekana hapa tuna ugonjwa wa dhambi, tuna ugonjwa wa uvivu, tuna ugonjwa wa kutosikiliza, tuna ugonjwa wa uzembe, tuna ugonjwa wa kutaka kupata zaidi fedha kuliko huduma tunayoitoa, tuna ugonjwa wa uchochezi, tuna ugonjwa wa fitina, tuna ugonjwa wa dharau, tuna ugonjwa wa kutowajibika katika kutimiza majukumu yetu. Tunahitaji kumwendea Mungu na kumwomba neema yake ili tupone tunapotafakari mwaka mpya wa masomo na tunapojikabidhi kwa Mungu, tunahitaji kuomba neema yake. Na tendo hili la adhimisho la misa takatifu ni sehemu ya kuomba neema ya Mungu, tujikabidhi kwake. Ndiyo maana tunamwendea na kujikabidhi kwake na kumlilia sawa na wakoma 10 waliomlilia Yesu awaponye. Niliyoyataja kama sehemu ya magonjwa ndiyo tunayakabidhi kwa Mungu kwa njia ya adhimisho la misa takatifu, atuponye. Tunahitaji kupaza sauti na kujikabidhi kwake, uturehemu, atuhurumie na kutufadhili katika mahitaji yetu. Tunapoanza masomo na shukrani ya ufaulu, tuwakabidhi wazazi wetu kwa Mungu, awe baraka kwao, wafanye kazi, wawajibike, tupate mahitaji ya kutosha. Tukabidhi taasisi yetu, Mungu awe baraka kwetu. Tukabidhi walimu wetu, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na bidii ya kutenda kazi ili tuweze kufanikiwa. Tuwakabidhi walezi na jamaa inayotuzunguka, jamii inayotuzunguka hapa. Hawa wote tunawakabidhi, tuwe na mahusiano mazuri nawe sehemu ya mafanikio yetu, na tutambue kwamba kuna jeshi kubwa nyuma yetu ili sisi tufanikiwe. Hawa wote tunawakabidhi kwa Mungu kama sehemu ya shukrani yetu na maombi yetu.
ili sisi tuweze kufanikiwa. Zaidi ya yote tumuiga huyu mmoja aliyerudi kushukuru. Huyu mmoja Yesu alipata faraja, na ndiyo natamani awe dira yetu. Huyu mmoja aliyerudi kushukuru na akaanguka miguuni pa Yesu, alijikabidhi kwake. Alijikabidhi kwake. Tunahitaji kujikabidhi kwa Yesu kwa unyenyekevu mkubwa. Na anapojikabidhi kwa Yesu anakuwa wazi. Na ndiyo maana Yesu anasema imani yako imekuponya, inuka enenda zako, imani yako imekuponya. Tujikabidhi kwa Yesu na tuanguke miguuni pa Yesu, kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho wetu. Hivyo tunahitaji kujikabidhi kwa walezi wetu, tuundwe. Tuundwe. Kuna msemo wa Kiswahili unasema mficha uchi afanye nini? Tunahitaji sisi kujikabidhi kwa walimu, kwa walezi wetu, watufinyange, tutengenezeke, tutengenezwe, tuwe wawazi, watusaidie katika kutuelekeza katika yale yaliyo ya msingi. Kama unasoma darasani na unaona kipindi hakiendi vizuri, mweleze mwalimu wako, mwalimu, mimi napata shida hapa. Uwazi katika udhaifu ulionao ili usaidiwe. Tukijengea msingi huo mzuri, utatusaidia kuunda viongozi wazuri na sahihi. Viongozi wanaundwa, walimu bora wanaundwa, mapadre wanaundwa, mama bora wa familia anaundwa, wataalamu katika fani tofauti wanaundwa. Mkubali kuundwa na kuwa wazi. Sielewe hesabu, uliza mwenzako, uliza kundi lako la discussion, uliza mwalimu wako. Umepata changamoto katika kazi, muulize mwenzako ushauri, muulize mkuu wako wa kituo wa kazi. Katika mtazamo huo au muktadha huo, tutajiunda katika yale ya msingi na jamii nayo yahitaji. Mkubali kutengenezwa, mkubali kuundwa, vinginevyo hapa sio kwako. Sasa umekuja kusoma lakini unapenda kuwa na simu. Simu akikunyang'anya wakakutunzia, shukuru Mungu. Umekuja kusoma hapa Kaisho Sekondari lakini wewe ni mtorokaji mzuri. Kutoroka si sehemu ya Kaisho. Ukikamata ukaonywa, shukuru. Wewe ni mwanasiasa lakini hapa sio sehemu ya siasa. Hapa kama ni mlezi na mwalimu ni kufundisha. Sasa unaanza kusanya kundi, unaanza kulihutubia juu ya vyama vya siasa. Kama ni civics sawa darasani, lakini katika misingi stahiki. Lakini sio sehemu ya siasa au mahusiano ya kimapenzi. Hapa sio sehemu yake. Wakuta labda wanafunzi wanamuita mwalimu baby, sio sehemu yake. Sio sehemu yake hapa. Hapa bwana ni kula kitabu kama tunavyokula viazi. Sasa ndio wana wanasema mnahitaji kuundwa katika misingi stahiki kwa ajili ya mahitaji ya taifa letu, kanisa letu na jamii yetu, kutatua changamoto zinazokabili jamii yetu. Na haya mambo ya kuwa mtu ambaye anatarajiwa na jamii, watu wanatengenezwa Kwa hiyo hapa mko katika tanuru, na ndiyo maana dhahabu inapitishwa katika tanuru la moto wa kutosha, baadaye inagongwa gongwa, ndiyo inakuwa na thamani. Sasa mwalimu anakuita pale darasani, baada ya kutrot chap chap, ukasikiliza, unaanza kutembea kama vile umekata center bolt. Pale umepoteza majiundo. Unaingia darasani unaanza kuiba kalamu za wenzako. Majiundo, utakuwa kiongozi gani anayeiba? Majiundo yetu, ili tuwe watu ambao jamii na kiu na sisi tunahitaji kuundwa vema. Unakuwa mzembe katika kazi za mikono, unakuwa mzembe wa kula vitabu. Usitegemee kwamba jamii itaonja chochote kutoka kwako, na ili ionje chochote kutoka kwako inapaswa ione majiundo yako kule umepikwa pikwaje. Kwa hiyo walimu na walezi tunahitaji kuwa mfano bora kwa hii jamii yote ambayo bado inatufuata kwa nyuma, inahitaji mfano bora. Ndiyo maana nikamwambia dhahabu ili iwe nzuri, iwe bora, iwe na mvuto, inaunguzwa kwa moto mkali na hailalamiki, hailalamiki. Tukubali kutengenezwa. Neno la mwisho la Yesu kwa wale aliowafadhili ni kwa huyu Msamaria mmoja. Anasema imani yako imekuponya. Anamwondolea zile alama za makovu ya ukoma. Mwili wake unakuwa kama wa kwetu. Ndugu zangu, elimu ndiyo silaha iliyobaki kama chombo cha ukombozi wetu. Elimu. Ndugu zangu, tuna masaa 24 katika siku moja. Ili tufanikiwe inategemea umetumiaje masaa 24. Watu wanafanikiwa kutokana na matumizi ya saa 24. Wewe ukilala masaa 18 usitegemee kufanikiwa. Wewe ukisoma kama vile lunch yako ulikuwa mchicha au mboga ya majani, ingawa ni za msingi katika mwili, usitegemee kufanikiwa. Wewe katika wiki moja yenye siku 7 ukaingia darasani siku 2, ni ishara ya mafanikio yako kuwa manyonge. Imani ya mama huyu ilimuokoa. Sisi hapa tunalinganisha imani ya mama alikuwa nayo kama matumizi ya elimu kama sehemu ya ukombozi wako, kama sehemu ya ukombozi wako. Kwa hiyo tumieni vema fursa ya elimu mnayoipata hapa au majiundo mnayopata hapa, mafundisho mnayoyapata hapa, yakamate kisawasawa. Hapo tutafanikiwa. Na hili ndilo neno ambalo tunalipata kutoka kwa Kristo. Ili tufanikiwe tunahitaji kuwa na imani kwake. Tunahitaji kuwa na imani kwake. Kwa sababu yeye ndiye mlango wa mapaji haya yote 7. Ndiye mlango wa mafanikio yetu. Tumtegemee Mungu, tujikabidhi kwake, yeye atakuwa jibu la mahitaji yetu. Tumsifu Yesu Kristo.